Nina hakika kuwa Kelvin kuna jambo analifahamu kuhusu haya matukio kadhaa ambayo tumeyaona. Naomba nikupe fakti kwanza kisha unijuze. Wewe unadhani Kelvin anafahamu au hafahamu chochote kuhusu matukio ambayo Lina anayaonesha? Tukiachana na tukio la Lina kuwa mkali punde tu baada ya kumfuma Rashidi akiwa na Tina pale kwenye corridor, then Kelvin alipomuuliza pale chumbani, mbona kama umepaniki hivi? Then Lina akatumia mbinu za kijanja kujilegeza ili aonekane yupo sawa, na utetezi wake ambao aliutoa kwa Kelvin tuliuona. Then tukio la pili ni hili hapa, ambapo Lina amekutwa anatandika kitanda chumbani kwa Rashidi. Baada ya Kelvin kuweza kuingia pale ndani, Lina alistuka sana baada ya kumwona Kelvin. Alafu akaulizwa mbona unastuka? Kelvin hakutaka kumpa nafasi ya Lina kuongea sana au kujibu au kujitetea, bali alimsifia tu halafu akaondoka. Tukio la tatu, kitendo cha Rashidi kupaliwa na maji baada ya Kelvin kumwambia kuwa atakayecheza na Lina wake au kuharibu mahusiano yao anaweza kumuua. Direct Rashidi alipatwa na kimbora kupaliwa, kisha akaaga ghafla kuwa anaenda chumbani kwake. Na muda huo swali la Kelvin ni lile lile, mbona kama haupo sawa? Tukio la nne, Kelvin aliwakuta wanazozana wakajifanya wajanja, wakapiga uongo mmoja matata. Then Kelvin akawasikiliza na kusema sawa. Baada ya hapo akampatia madongo Rashidi kisha akaondoka. Halafu tukio la mwisho ni hili la Lina kukataa safari ya pamoja na Kelvin kisa ujio wa Tina kwa Rashidi, na alipoulizwa mbona haupo sawa, akajibu visivyoeleweka. Hapa bana, hiki kitendo cha Kelvin kutikisa kichwa ndicho ambacho kinanipa uhakika kuwa huenda Kelvin akawa anajua kinachoendelea au ameanza kuhisi kitu na anataka kulivalia njuga swala hili kwa ukakamavu mkuu kwa kufanya upelelezi na kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo inawezekana haya matukio yote ambayo nimekujuza hapa, Kelvin kuna kitu ambacho anakifahamu. Je, Lina atajitetea vipi kuhusu tukio hili ambalo limetokea hapa sebuleni? Usijali, majibu nitakupa hapo mbele kwa fakti kadhaa, just relax. And nadhani mpaka hapo nimekunoa vizuri ubongo, umeelewa, na hiyo tuifanye kuwa ni first prediction review. And kabla hatujahamia kwenye prediction review yetu ya pili, nikukumbushe kitu. Kelvin mpaka sasa hatujui mwafaka wake au mwafaka wa yeye na bosi wake kule ofisini au kule kazini upoje. Maana kama dalili zimeanza kuonekana hivi karibuni kwa upande wa Lina, basi kuna mambo mawili: either Kelvin kuja kuwa na mahusiano na bosi wake hapo baadaye au kubaki bachelor. Zingatia hili, mbele nitakwambia kwa nini. Then back to the move, prediction ya review ya pili. Kama unakumbuka nilikujuza kuhusu kibenteni wa Moses kwa Chika, yani mama Lina, na nadhani umeshuhudia mwenyewe kwa uso wako. So umakini katika prediction review zetu inabidi uwe mkubwa sana, kwa sababu matukio yanasonga mbele zaidi. So Moses ameanza kuona mapicha picha kwa Tina na kuanza kuwa na wasiwasi, na dalili zinaonyesha kuwa Tina yupo mbioni kumtema Moses kimahusiano na kubaki na Rashidi. Na muda huo sasa Lina amesema hivi, yeye ndiye mwenye funguo ya kufungua na kufunga mahusiano ya Rashidi pamoja na yeye. Hapa vipi? Pananoga. Kwa moja kwa mbili, Moses atakuwa na muda rafiki wa kuanzisha mahusiano mapya na Lina. Je, Lina akimshinda kwa Moses au Moses akamshinda kwa Lina, hatarudi kwa kibenteni wake ambako pesa zinapatikana? Maana mara ya mwisho Moses kampa mwafaka wa kutokutafutwa na kibenteni wake popote pale kwa muda wote ule. Prediction ya review ya tatu. Kama Kelvin atakaa kitako na Lina na kumuuliza kwa kina kuhusu tukio la yeye kukasirika pale sebuleni, basi anaweza jitetea kwa namna mbili. Moja, Lina anaweza kusema sijapenda kile kitendo, maana tulishazungumza hapo awali kuwa mjuze Rashidi asilete wanawake zake hapa nyumbani, lakini unielewi, au unataka mama mkwe akifika ayaone haya kwa heshima zako atakuelewa? Then kama sio hivyo, basi Lina atasema nina wivu kwa kuwa unamsifia sana yule mwanamke au ulimsifia sana yule mwanamke wa Rashidi na mimi hukunisifia. Kisha atakubali watoke tu ili kutimiza ile azma ya mme wake mtarajiwa kuwa na furaha, ila atatoka kwa gubu. Nadhani hapa sasa umeelewa. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siku Moja Kabla ya Ndoa Yangu series, ambapo ndani ya hayo nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni wa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, kama ni mgeni unaweza kupata wakati mgumu sana kunielewa, maana utapata uhondo usio na kikomo. But relax, Timothy nipo hapa, nitakujuza mema sana, wala usijali mpaka utafurahi mwenyewe. Sasa twende kazi. Prediction ya review yetu ya 4, Rashidi ameomba kufika mahali ambapo Kelvin anafanyia kazi. Je, hapa hujahisi jambo lolote? Binafsi na mashaka sana, huenda Rashidi akaanza mahusiano na bosi ambaye amekuwa msumbufu kwa Kelvin kwa kumwambia nakupenda mara kadhaa, lakini Kelvin anamtema, si ndio? Au tuseme hivi, yule chaumbea ambaye wanakaa na kunambia wanamsodoa Kelvin anaweza kuwa na mahusiano sasa na nani? Na Rashidi. Na vipi kama stori hizo zikapata kumfikia Lina? Je, vipi kama Rashidi akapata taarifa kutoka kwa hawa wambea, yani Kunambi na mwenzake, kwamba Kelvin anapendwa na boss lady, itakuwaje? Kumekucha jamani. Anyway, nimependa sana jinsi ambavyo Lina kina mramba, hakika tutakuja tumuone anaokota makopo kitaa, maana Tina anamvuruga haswa. Muda huo naumia sana kuona Kelvin hajui yanayoendelea, hakika akija kujua sijui atalia au maana yahitaji moyo kwa kweli. Then Moses bana kina mramba kisawasawa, na this time anaenda kuachika kote, sijui ataenda wapi, but moyo wake ulishaanza kudunda kwa Lina. Muda huo huku kwa ofisi kimeumana bana. Bosi kachanganyikiwa, kompyuta zinamsodoa, hapaeleweki, viti vina misumari, akikaa panauma, sijui itakuwaje, maana anapewa makavu mpaka anashindwa kukaa, mwendo wa kuzurura pale ofisini. Finally, hebu nijuze, unadhani Kelvin anayajua haya ambayo yanaendelea kwa Lina kutokana na fakti ambazo nimekupa au hajui? Mie nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, and you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.